Lakini niseme tu kwamba waziri wa nishati amekwisha kutoa taarifa yake ya hotuba yake ya bajeti, lakini kabla ya hapo kulikuwa na maonyesho ambayo pia nayo nilipata nafasi kama mbunge ya kupita na kupata ufafanuzi mbalimbali kutoka kwa wataalamu. Ukweli nimepata ufafanuzi wa maeneo mengi na nimefurahi sana kitendo hicho, na kitendo hicho ni cha kupongezwa na wataalamu hao, nawashukuru sana kwa ushirikiano wao. Yapo mambo mengi ambayo yamefanywa vizuri na serikali. Kwa mfano, hadi sasa ujenzi wa bomba la mafuta la kutoka Uganda mpaka Tanga lenye urefu wa kilomita 1443 ambayo karibia urefu huo wote asilimia 80 inatoka Tanzania. Tayari nchi yetu ambayo kupitia TPDC inaenda kuwekeza asilimia 15, tayari tumeshatoa mchango wa asilimia 50 ambazo ni karibia bilioni 354. Hiyo ni jambo zuri sana la kupongezwa kwa mradi mkubwa kama huu wa bomba la mafuta wa kutoka Uganda kuja Tanzania. Na kwa kweli nichukue nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan Dokta, kwa kazi hiyo nzuri ya miradi mikubwa hiyo ya kimkakati katika nchi yetu. Lakini tumeona hatua hata ya ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo limefikia asilimia 86.89 ya ujenzi, nalo ni jambo kubwa tulilokuwa tunalitegemea kwa hamu kubwa. Ukiangalia pia kuna Kinyerezi tu na yenyewe iko hatua za mwisho, ni kama imekamilika. Lakini ukiendelea vijiji 10,127 vijiji, miradi ya REA na yenyewe imekamilika. Kwa hiyo ni mambo makubwa ya kupongezwa sana katika bajeti hii ambayo serikali yetu imefanya. Lakini lingine nililofurahia zaidi ni TPDC kushiriki kuagiza na kuleta mafuta, nishati ya mafuta hapa nchini. Hiyo nayo itaisaidia serikali kupata jicho la kujua biashara ya mafuta inavyoendelea. Sasa katika hilo eneo la utangulizi, tuko kwa eneo la utangulizi, lakini tuna miradi mingi. Kwa mfano mradi huu wa Liquefied Natural Gas LNG project. Waziri ametutangazia hapa kwamba tayari wameshakamilisha majadiliano na wawekezaji kwa maana ya kampuni la Shell pamoja na la Equinor, Shell ni ya kampuni la Shell na Uingereza na Equinor la Norway.